Ramadhani Kampira, Simba na Yanga mnaanza maandalizi ya msimu. Yanga mnaenda kuanza msimu bila Feisal. Unaionaje hii?
Wachezaji tumepata wachezaji wengine bwana. Tuna matoleo mapya sasa hivi sisi. Kwa hiyo Feisal sasa alikuwa muhimu katika Yanga, lakini tutapata mwingine muhimu vile vile kama alivyokuwa Feisal. Mimi nasema kwamba hilo sio tatizo, kwamba wachezaji wanapishana. Unajua, na ndio maana tungekuwepo sisi tu tangu miaka ile ya nyuma mpaka leo ingekuwa vipi? Kwa hiyo lazima huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, anatoka, na ndivyo ambavyo iko katika Yanga.
Lakini mnaenda kucheza dhidi ya Azam mechi ya ngao ya jamii. Azam wana Feisal huko.
Unajua bahati nzuri ya Azam na Yanga matokeo yote ya nyuma yako vizuri. Matokeo mazuri kabisa Yanga anakuwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga iko vizuri. Na iko vizuri kwamba kwa mchezaji ambaye hayupo kama Feisal, Yanga ishaziba pengo lake. Kwa hiyo haina shida, mimi nataka kusema.
Lakini sasa mnacheza dhidi yake na anawajua vizuri.
Kweli.
Huoni kama Azam ana nafasi?
Unajua ukiangalia kumbukumbu kwamba mechi nyingi Yanga na Azam, Yanga anashinda. Sasa hatuwezi kuchukulia hiyo pia. Hatuwezi kuchukua hiyo kipia. Mpira tutaangalia dakika 90 zinasema nini kusema kweli. Yanga ana wachezaji wapya, Azam ana wachezaji wapya. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tutaangalia dakika 90 zikoje. Umeona hicho kitu? Dakika 90 ndio tutazungumza kwa sababu timu zote nzuri, zote zina matoleo mapya. Yanga ana toleo jipya, Azam ana toleo jipya. Kwa hiyo mimi nasema kwamba dakika 90 ndio zitaamua. Unajua huwezi kumwangalia Feisal yule ambaye kwa Yanga ukamchukulia ndio akawa Feisal ambaye yuko nani? Yuko Azam. Soka ni combination bwana. Unaona wachezaji wanatoka Tanzania na kwenda nje wanashindwa, wanarudi tena hapa, wana pick form, wanarudi tena katika stage kama kawaida. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nataka kusema kwamba Feisal Azam, Feisal Yanga sio hilo tunamuona sisi hapa au tunamfikiria sisi. Kiukweli.
Lakini kwa nini mnajiamini?
Yanga.
Kama Feisal, kama mna kitu ambacho mnajua kabisa hawezi kuwa hatari kwenu.
Of course hawezi kuwa hatari kwa sababu nini? Yanga Feisal wakati yuko Yanga alikuwa na combination nzuri tu pale. Sasa usifikirie kwamba combination ambayo alikuwa nayo Yanga ataipata kule Azam. Umeelewa?
Kule yupo na kina Sopu kule.
Ndio hivyo sasa. Sasa je, watakuwa sambamba? Watapick fresh. Umeona bwana? Ndio.
Sopu naye alikuwa hatari dhidi yenu, aliwapiga tatu kule Arusha.
Sasa kashapiga tatu tena sasa hivi Yanga. Umeona bwana? Ndio ujue sasa mpira una kigeugeu. So ile combination ya Coast ambayo aliweza kuipiga Yanga goli tatu. Je, hiyo na akacheza mechi ngapi hapa na Yanga? Huyo Sopu. Mechi nyingi tu, lakini sasa anakuambia kwamba angalia, atakuja kuangalia kwamba sasa kiwango cha kule alichokuwa Coast, kiwango alichokuwa nacho pale Azam. Lazima kuna mapungufu yatakuwepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nakwambia ndio hivyo. Kwa hiyo Yanga na Azam tuangalie dakika 90 zitatoa majibu.
Lakini we binafsi huoni kama Yanga mnaingia na hatari zaidi kwa sababu mmeingia na kocha mwingine, Nabi hayupo, kwamba uwezekano wa nyinyi kufungwa utakuwepo mkubwa?
Nikwambie kitu. Timu bwana sio kocha. Ni quality ya wachezaji. Umeona bwana? Kocha ni msimamizi. Lakini wachezaji ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo wachezaji wao ndio watatuangusha sisi. Kama wakiamua kutuangusha watatuangusha. Umeelewa vizuri bwana? Wachezaji ndio kitu muhimu. Kocha kwani anacheza namba ngapi hapa? Kocha hana namba. Almuhimu tu wachezaji kama watakuwa wanafanya mazoezi vizuri chini ya mwalimu wao msaidizi, mimi nafikiri hiyo sio tatizo.
Usajili wa safari huu unauzungumziaje?
Mzuri.
Usajili upi umekukosha zaidi?
Mimi usajili wa timu yangu tu Yanga uko bomba.
Nani kakukosha?
No, idara zote. Idara zote. Isipokuwa sasa ndio kama nilichokuambia kwamba tuje kuwaona uwanjani. Idara zote wamechukua fresh tu kabisa, department zote kati, nyuma, mbele, pako vizuri. Lakini sasa tuangalie uwanjani, je, ndio hao tuwasajili? Maana yake sije tuwasajili wachezaji 10 alafu anabaki watu wawili ndani. Umeona bwana? Maana kama mwaka ngani tuwasajili, tumesajili tukampata Mayele peke yake. Sasa si Mungu, Mwenyezi Mungu atatujalia nini? Lakini nachosema kwamba Yanga wamefanya usajili mzuri, tutaangalia tutakuwa vipi.
Amekuja Skudu Makudubela.
Tumuone uwanjani sasa.
Wewe una mashaka na Skudu?
Mimi nina mashaka na mchezaji yote wale kuja Yanga nao mashaka nao, isipokuwa dakika 90 ndio tutatuamulia. Uwanjani ndio kutuamulia, kwa sababu hata Mayele alivyokuja hamna mtu alikuwa amemshukia Mayele, isipokuwa alivyoifunga Simba pale tap tukaona kumbe kuna huyu mtu ana hatari sana. Unaelewa vizuri? Na huyu akaendeleza ubabe wake, tumeuona. Kwa hiyo na hawa tunasema kwamba Inakuja ngao ya jamii. Ngao ya jamii nafikiri hiyo. Inakuja ngao ya jamii watuoneshe ubabe wao.
Lakini Mayele huyu kuondoka kwake wewe haikushtui?
Inanishtua kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemzoea, mchezaji ambaye alitupa matokeo mazuri. Umeelewa bwana? Lakini tutafanyaje? Wale ondoka kina Sunday Manara kompyuta. Umeona bwana? Lakini yeye hatuwezi kushangaa sana Yanga. Yanga ndio kisima cha burudani, kisima cha wachezaji Yanga Afrika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuondoka kwa Mayele ni mpigo kwa Yanga, si lazima tukubali. Ni pigo kwa Yanga kwa kweli. Kwa sababu mshambuliaji ambaye alikuwa anatupa matokeo. Umeona? Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na Yanga milango iko wazi. Akitaka aende akacheza, akishindwa arudi zake. Haina tatizo.
Wamekuja wachezaji kutoka Ivory Coast, yao yule beki, lakini pia Zouzoua naye amekuja, ametangazwa jana. Wote walifika nusu fainali na timu ya ASEC Mimosas. Wewe unawapa nafasi gani ya kufanya vizuri na MVP huyu pia?
Mimi nataka kukwambia kwamba vipi tuwaone pale katika ground, umeelewa vizuri? Tuwaone uwanjani. Ni wachezaji wazuri na bahati nzuri sasa kilichofanyika kwa pale kwa Yanga wamefanya jambo zuri pia. Wamefanya wachezaji ambao kila mtu kawaona hao wakati wanacheza katika mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga imefanya jambo jema kiasi kwamba kuwachukua wachezaji ambao sio kuchukua wachezaji sio wanatoka Mali lakini mjue katika timu gani. Katika daraja ya pili. Zamani unajua walikuwa Yanga timu zote tuseme wanaletewa nini ile wanasema CD. Mchezaji kumbe kazi za ligi mwaka 83. Unaletewa wewe.
Ukiangalia unasema huyu hatari.
Unasema huyu hatari. Lakini sasa hivi unamuona mchezaji huyu nani alicheza Memo Siasaka. Huyu nani huyu kacheza sijui Al Ahly. Sio vitu kama hivyo. Umeona bwana?
Okay. Sawa. Na wapinzani wenu unawazungumziaje?
Umeona?
Wapinzani wenu Simba.
Simba. Simba sisi tunachokwambia kwamba wale ni Simba. Simba tunaombea kila la kheri. Umeona bwana? Simba tunaombea kila la kheri kwa sababu unajua bila Simba na Yanga huwezi mpira bongo hawezi kuwepo. Umeona? Mimi nasema kwamba Simba nataka waendelee kwa hivyo hivyo wagumu ili nini? Yaani ligi yetu iwe na ndio maana ligi yetu inakuwa kubwa zaidi kwa ajili ya Simba na Yanga ujue. Umeelewa bwana? Kwa ajili ya Simba na Yanga. Mimi nazipenda sana timu kama Namungo na kama ile Fountain Gate ije juu, Azam ije juu. Nafikiri sasa hivi sisi Tanzania tumekuwa watu wa pili au watatu.
Na kuelekea mashindano ya kimataifa, Simba, Yanga, Azam, lakini hao Singida, Fountain Gate, nani unampa nafasi zaidi ya kufanya vizuri?
Mimi nakwambia Simba na Yanga tu kwa sababu lazima tuwape nafasi. No way out. Yaani hatuwezi kwa yani waongo au vipi. Simba na Yanga tu lazima. Umeona maana? Tumeshuhudia timu zote sijui Namungo, timu simu ile biashara mara imeishia njiani. Umeona? Namungo mara imeishia njiani, sijui nani nani ameishia njiani, lakini Yanga na Simba wanakwenda. Umeona hicho kitu?
Na kati ya Yanga na Simba nani unampa nafasi zaidi? Japo Yanga timu yako.
Sasa unataka niseme timu gani? Unatafuta umbea rafiki yangu, mimi lazima niseme Yanga tu hapo.
Yanga ina kocha mpya.
Yanga ina kocha mpya ndio. Yanga ina kocha mpya na nafikiri kwamba kama nilivyokuambia kwamba wachezaji timu bwana sio kocha, timu wachezaji. Ukiwa na quality nzuri ya wachezaji, kocha anakuwa anasimama tu pale anapiga filimbi tu mazoezini. Umeelewa? Umeona bwana?
Chilunda unamzungumziaje Simba?
Chilunda. Sasa bahati mbaya unajua nikwambia Chilunda Simba sio umemuona alivyocheza mchezaji wake au vivyo? Na ndio maana akavutiwa naye. Sasa tumngojee kwenye ligi. Unajua nikwambie watu ligi ya Tanzania ni ngumu tangu zamani. Umeelewa? Simba kuna wakati walimsajili mchezaji mmoja Max Lengo. Max Lengo alivyokuja tu akasema, "Da, hii ligi ya Tanzania hii mimi nitachukua kiatu cha dhahabu." Umeona hicho kitu bwana? Matokeo yake kaje? Kafunga goli hili tena la penalti. Umeona bwana? Sasa fikiria mpaka msimu umeisha.
Mpaka msimu umeisha.
Kwa hiyo wao wasifikirie kwamba Tanzania au kina Chilunda kina nani kwamba hapa Tanzania kwamba watapata ubwete. Hapana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.